Hawa ndio wenyeji wa kijiji cha Kochogo, eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, waliojitokeza kushuhudia kwa macho tukio hili lisilo la kawaida. Maiti aliyekuwa akisafirishwa anadaiwa kukataa katakata kuendelea na safari. Yadaiwa jamaa za mwenda zake walikuwa wakiisafirisha maiti kutoka chumba cha maiti katika hospitali ya Kenyatta hapa Nairobi kuelekea Butere, kaunti ya Kakamega kwa mazishi. Matatizo yakaanza walipofika mjini Kericho.
Kabla hatujafika Kericho, yaani kitu ilikuja tu kama giza kwa macho yangu, na ikaona tu gari inaenda tu, imeenda imeingia kwa mchanga ile na wakiwa kwa barabara hii bila hata kutarajia, na ni kitu ile ambaye sio ni kawaida kwa mimi, hapana.
Ajali ya kwanza tulipata kutoka Kericho, gari ilienda ikapanda hii kokoto hii ya nini ya mchanga ilikuwa kwa barabara ya kujenga. Sasa hapo tukapata accident, kuna watu wetu kama watano waliumia, mimi nikiwa mmoja wao. Hii alama unaona hapa hii ilikuwa ya kwanza.
Baada ya kuhusika katika ajali ya kwanza mjini Kericho, masaibu yalizidi walipofika eneo la Kochogo, Ahero. Hitilafu za kiufundi zikaandama gari.
Kuja kufika hapa, hata mimi nilikuwa nimekaa mbele, kwa hakika hata mimi nilisikia tu kak. Sasa kusikia namna hiyo, gari inakosa mwelekeo, inakuja, anajaribu kurudisha kwa barabara, inakataa, najaribu inakataa.
Na hata juhudi za makanika huyu zikionekana kutozalisha matunda yoyote, kwani kila mara alipolirekebisha gari bado hitilafu haikuisha.
Hii ni ishara ya kuonesha ya kwamba mtu hataki kwenda nyumbani kabisa.
Watu wa familia mwenda zake, wengine wao waliokuwa na majeraha ya ajali, wakijua kuwa bila shaka ilikuwa ishara tosha kuwa maiti ilikuwa imesusia safari, wakikisia sababu mbalimbali na hata kusema ishara zilikuwa zimeonekana hata kabla ya safari yenyewe.
Wakati wote ameugua, hakuna familia mwenye alikuwa karibu. Amekufa, hakuna wakati wa mochari, hakuna mwenye alienda kumwona mpaka hiyo dakika ya mwisho.
Alikosa kufanya chochote nyumbani, labda ana nyumba, ana maneno mingi za uchafu uchafu nyumbani, ambapo akienda nyumbani anaona ni aibu. Heri sasa labda angezikwa hata cemetery Nairobi huko kwenye alikuwa.
Na hata kuchukua hekima ya wazee waliotoa ushauri kwa safari hiyo ingeendelea tu iwapo angegeuza maiti ili kichwa akiwa upande linakotoka gari na miguu linakoelekea, labda kuichanganya.
Wakitaka kuenda naye mpaka kwao, kama gari ikitengenezwa vizuri, wageuze kichwa yake angalia Nairobi na mguu yake angalia mahali anaenda, ndiyo ataenda kwa njia vizuri.
Tuliarifiwa hatimaye kuwa wazo la wazee lilifanikiwa na safari ikaendelea ya kumpa mwenda zake mkono wa buriani. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.